Nikasimama mimi mwenyewe, nikasimama mimi mwenyewe, nikatangaza kazi Kenya nzima, nikaambia vijana wa Gen Z waendelee kupangusa makaratasi, hata wiki moja bado haijaisha. Nikawaambia kiti ya kwanza ile imeonekana ni pale Kisii County kwa senator anaitwa Richard Momoima Onyonka. Nikaambia vijana wa Kisii County, pangusa makaratasi yenu mkuwe ready. Nikatoka hapo nikaenda Kakamega County, nikatoka hapo nikaenda Kakamega County, nikaambia vijana wa Kakamega County pia, Senator ako pale anaitwa Boni Khalwale, 2027 aende nyumbani mapema. Nikaambia vijana wa Kakamega County, pangusa makaratasi yenu ikuwe ready mwaka wa 2027 Boni Khalwale aenda nyumbani. Nikatoka pale nikakuja Nakuru County, nikatoka pale nikakuja Nakuru County, pale Nakuru West, eh? Nakuru West MP anaitwa Samuel Arama, 2027 naye anaenda nyumbani asubuhi mapema. Nikaambia vijana wa pande ile nao waendelee kupangusa makaratasi na ikuwe ready ifikapo mwaka wa 2027. Nikatoka hapo mimi mwenyewe, nikatoka hapo mimi mwenyewe nikakuja Nairobi County, nikakuja Nairobi County kwa senator anaitwa Sifuna, tukaambia vijana waendelee kupangusa makaratasi mwaka wa 2027, Sifuna anaenda nyumbani asubuhi mapema. Kwa hivyo vijana wa Nairobi wanaendelea kupangusa makaratasi yao ifikapo mwaka wa 2027, ili tusiende kusumbuana, tusiende kuambia vijana wetu, eh? Tusiende kuambia vijana wetu mbona hamjawahi pangusa makaratasi mpaka saa hii. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vijana wa Nairobi wanaendelea kusikiza. Tulipata kijana mmoja na tukapitia makaratasi yake, anaitwa Charango. Kwa sasa hivi vile tunasema, kwa sasa hivi vile tunaongea, kwa sasa hivi vile tunasimama kwa social media, kuna kazi imetokea tena pale Kisii County. Kuna kazi imetokea pale Kisii County. Naambia vijana wa Kisii County, pale sehemu inaitwa Kitutu Chache South, Kitutu Chache South kwa mchumba anaitwa Anthony Kibagendi. Anaenda mwaka wa 2027 anaenda nyumbani asubuhi mapema. Pia tunaambia vijana wa pande ile waendelee kupangusa makaratasi yao ikuwe safi, ikuwe safi, kwa sababu Anthony Kibagendi anaenda nyumbani asubuhi mapema, kwa sababu hajatengeneza hata barabara, kwa sababu hajajenga hata shule, kwa sababu bursary hapeani, kwa sababu pesa za CDF ameharibu kabisa. Hakuna barabara inaonekana, hakuna mtu hata mmoja tujawahi sikia akisema amepata bursary kwa huyo mjumbe anaitwa Anthony Kibagendi. Wachana na hiyo, wachana na hiyo, wachana na hiyo. Sasa kuna maneno ameshatenda mabaya kabisa, anaenda kuharibia bunge, eh? Mahali anakulia, anaenda kukanyaga hapo, anaenda kusema ati zile vitu tunaita Parliamentary Select Committee wanapokea hongo. Spika wa bunge anapokea hongo, deputy wake anapokea hongo, wale machairman wa bunge wanapokea hongo. Sasa hiyo kitu inaenda kumweka nje. Ndio maana mi naambia vijana wa Kisii County pale Kitutu Chache South waendelee kupangusa makaratasi. Wanasemanga dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hivyo mvua itanyesha pale, aende nyumbani asubuhi mapema. Ameharibia spika wa bunge anaitwa Moses Masika Wetangula, anasema hata yeye pia anapokea hongo. Huyu ni Anthony Kibagendi, imagine anaongea namna hiyo. Anasema deputy wa Moses wa Masika Wetangula anaitwa Madam Gladys Shollei pia anapokea hongo. Na wale machairman wote, imagine, hiyo ni aibu, hiyo ni kama kuanika nyumba yako asubuhi mapema watu wakiwa wameona. Sasa ndio tunapiga hesabu, tunasema watu wa Kitutu Chache South, mlichagua mtu kumbavu namna gani? Mtu ambapo hana akili. Ndio maana twasema 2027 pia aende nyumbani asubuhi mapema.